Kweli wewe? Nimekuagiza maji gani na umeniletea maji gani haya? Kama ulikuwa hutaki si ungesema?
Dada, wewe uliniambia nikuletee maji yasiyo ya baridi sana.
Kumbe unajua maji ambayo nimekuagiza, lakini umefanya makusudi umeniletea maji ya moto. Kwa hiyo ulikuwa unataka niungue utumbo au? Si ndio?
Dada, hayo maji hayajachemshwa. Mbona maji yana ubaridi kama ulivyokuwa umeniambia?
Leticia, naomba unisikilize. Najua kabisa kuwa umeshachoka kazi, lakini bado unalazimisha kukaa humu ndani kwangu. Na sijui kitu gani ambacho kinakufanya ulazimike kukaa humu ndani wakati una uwezo kabisa wa kusema na nikakuruhusu ukaondoka ukaenda nyumbani kwenu. Hivi kama ulikuwa hutaki si ungesema jamani? Mimi nina miguu yangu, nina uwezo wa kufuata maji huko kwenye friji na nikaleta hapa nikanywa. Sio kwamba eti unaenda tu kama nimekulazimisha afu unaletea maji ya moto. Hivi kuna watu wanakutuma wewe siku hizi eh? Kwamba mimi nisikuagize sasa humu ndani.
Dada, lakini mbona mara nyingi mimi nafanya kila kitu ambacho unataka? Wewe umeniambia hivi, mimi nimefanya kama ulivyoniambia. Sasa mimi kosa langu hapo liko wapi? Wewe mwenyewe nimekuuliza maji hayo ya baridi sana, umekataa. Nimefanya kama ulivyoniambia, sasa kosa langu hapo liko wapi jamani?
Leticia, kitu ambacho nakitafuta hapa, unataka kuniona mimi kama sina akili nzuri. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Mimi nina akili zangu timamu. Na mimi ni mtu mzima, najua ambacho unakifanya hapo, naelewa kabisa. Yaani unachokijua wewe ni bize tu kudai mshahara wako mwisho wa mwezi, hutaki pungue hata 100, lakini kazi zenyewe ndo kama hizi. Uvivu, uvivu, uvivu kama nini. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Kwa kuwa nimekuagiza maji ya baridi kiasi, subiri nikunyoshe ili ukaniletea hayo maji yangu ambayo nimekuagiza. Nenda kanifuatie maji ambayo nimekuagiza. Shika bwana. Haya, nenda kaniletee maji ambayo nimekutuma. Nyanyuka bwana, kanifuatie maji. Sura baya kaganda la limao. Toka hapa. Nenda kanifuatie maji bana. Unachojua pesa tu kufanya kazi ah.
Niache basi. Wewe Kanoni, mbona unanishikashika barabarani na hivi watu wanapita? Huoni aibu?
Jane, yaani mimi nianze kuona aibu kwa sababu gani sasa? Mimi siwezi kuona aibu kwa sababu niko nazungumza na mwanamke ambaye mimi nampenda sana. Kwa hiyo sidhani kama kulikuwa kuna haja kuniambia mimi nianze kuona aibu kwa sababu ya watu eti wanaopita. Mimi sijali kuhusu wao, najali kuhusu wewe.
Basi sawa. Vipi? Mbona umenipigia simu niko nyumbani na dadangu na nikulupua kulupua haraka haraka? Kuna nini?
Ah, ni kweli nilipiga simu. Nimejaribu kupiga simu ili kutaka kujua kama naweza nikakukuta. Kwa sababu jana nilikuja nyumbani nikaambiwa kwamba unaumwa na kichwa. Lakini hata hivyo mimi sikutaka kabisa kukusumbua. Kwa hiyo nikaona tu kwamba nikuache upumzike, alafu nitatafuta wakati mzuri tuweze kuzungumza. Na ndio maana nimekuita hapa tuweze kuongea. Vipi kwanza? Unaendeleaje?
Mimi niko poa tu. Sawa, niambie ulichoniitia hapa.
Jane, kuna kipi kingine cha kuzungumza mimi na wewe zaidi ya upendo wangu kwako? Unajua fika kwamba mimi nakupenda sana. Nishavutiwa na wewe muda mrefu sana. Na kuhitaji uwe mwanamke wangu. Sio tu mwanamke wangu, mke. Uwe sehemu ya familia yangu, ubavu wangu wa kushoto. Tujenge familia, tuishi vizuri kabisa. Kwa hiyo niko hapa kusisitiza tu na kuendelea kuomba kwamba ukubali niweze kuwa na wewe, uwe mwanamke wangu na nikuoe.
Kanoni, nimeshakwambia nivumilie, nipe muda nikufikirie zaidi. Mbona una haraka? Yaani nakuona ile jambo unahitaji sana nikujibu mapema. Kwa nini uko hivyo? Nipe muda nikufikirie ili nikupe majibu yaliyo sahihi.
Jamani Jane, unajua chelea chelea unakuta mwana si wako. Nitavumilia mpaka lini? Na kadri unavyozidi kuvumilia muda unazidi kwenda. Lakini hata hivyo, ile pesa ambayo nilikutumia kwa ajili ya kujazia ambayo nilikuwa nibakishia, vipi? Uliipata lakini?
Yeah, ile pesa niliipata, nimeshaiona. Japo hiyo pesa imechukua ndani ya siku 5 kabisa ndo nimeipata. Kweli, umechelewa sana Kanoni.
Je, ni shida yako ni hiyo tu. Upende hata kusema asante. Maana najitahidi sana kukupatia pesa kila wakati unavyohitaji. Na hii itokea kama dharura peke yake. Isingekuwa dharura lazima ningekupatia kwa muda sahihi kabisa na wewe ungefurahia. Lakini naomba basi jaribu kulifikiria hili swala kuhusiana na mambo ya, sababu mimi nakupenda sana na nakuhitaji. Sawa?
Kanoni, kama ulivyosema kwamba chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Ila usisahau kwamba haraka haraka pia haina baraka.
Kwa hiyo wewe ukitaka kujifanya una haraka sana, utapata matokeo mabaya. Wewe nipe muda zaidi wa kufikiria ili nikupe majibu sahihi. Mimi nitakufikiria.
Sure.
Yeah, nitakufikiria.
Okay. Kama utanifikiria basi ni sawa. Lakini kwa utanifikiria, si ndio?
Yeah, nitakufikiria.
Basi naomba nikupe haki kidogo.
Ah, subiri kwanza. Basi sawa Kanoni, tutaonana baadaye sawa? Kwa Kichinjile. Kichinjile.
Oh, wewe vipi mwanetu? Eh? Mbona unaniita kwa sauti ya juu, yani unaniita mtaani kote kila mtu ajue jina langu? Au jina langu mwanangu mambo ni kila sehemu linaweza likaitwa, kila sehemu unaweza kuropoka ropoka ukataja jina langu, si ndio?
Ah, Kichinjile, mimi nimekuita sana tangu uko kule nakuita sana, sema tu ulikuwa uitike, ndio maana nikawa nakuita kwa nguvu hadi nikakukimbilia.
Haya, so kesi. Mchongo nini?
Ah, mchongo nini? Wewe hujui mchongo nini? Mimi nazungumzia mapenzi yetu Kichi. Afu naona kama vile umebadilika sana. Au unipendi Kichi?
Jeni, sio kwamba sikupendi. Mimi nakupenda kinoma noma mshikaji wangu. Sema tu nimeamua kukubaliana na matokeo kwa sababu ujumbe ambao uliotuma mimi ulikuwa ushanifikia kabisa. Na siwezi nikafosi mapenzi Jeni. Wewe ulishamwambia dada yako kwamba mimi nakufosi na kulazimisha kwamba kuna mwanaume wako ambaye anataka akuoe. Kwa mimi vya nini kwanza nenda kugombana gombana dakika za mwisho tu tuumizane? Mimi nimeamua kujitoa, mimi nisha move on. Vipi?
Kichinjile, mbona tumeshaongelea hili jambo mapema sana siku nyingi na nikadhani kwamba limeisha. Mbona narudia maneno yale yale? Mimi nishakwambia hilo jambo mimi sijalifanya, ni njama tu za dada yangu anataka kutugombanisha, na mimi hapa nimeshagombana naye sana kuhusu wewe. Alikuwa ananisingizia tu Kichi. Mbona unakuwa kama mtoto mdogo? Wewe hata hujifikiri. Mimi kweli naweza nikafanya jambo kama hilo kwa mtu ninayempenda? Anyway, hata hivyo ile pesa uliyokuwa unaniomba mimi tayari nimeshaipata.
Kwa hiyo kuniambia ile pesa ambayo ilikuwa imebakia ushaipata, si ndio?
Yeah.
Basi hiyo imekuwa nzuri. Vipi ipo wapi?
Ah, sijatembea nayo kwa sababu sikutarajia kama ningeweza kuonana na wewe. Hapa nilikuwa naenda tu dukani. Nimeiacha nyumbani.
Sasa hapo ndo ulipofeli. Yaani inakuwaje hautembei na pesa? Na maana ikatokea dharura yoyote hata barabarani huko, inabidi uwe unatembea na pesa. Na kwa sababu hujaibeba, sio swala cha kufanya sasa. Nakupa ofa moja, sawa? Baadaye njoo wewe ukiwa umeibeba kabisa na hiyo pesa magetoni, ili tuweze kuzungumza.
Eh?
Nini? Kwani hujaelewa? Nimekwambia baadaye baadaye njoo pamoja na hiyo pesa magetoni tuweze kuzungumza, tuweze kuweka sawa tofauti zetu mamangu.
Yaani unamaanisha nije getoni kwako, sio?
Magetoni.
Ah, okay sawa, usijali, mimi nitakuja nayo. Lakini mida gani?
Ah, hapa cha kufanya njoo saa 10. Kwa sababu sasa hivi hapa kuna sehemu naenda. Naenda kwa mwanangu Joro. Kwa mimi nadhani ukija mida mida atakuwa kizazi zaidi.
Ah, basi sawa, usijali. Bye.
Basi dole.
Basi sawa, nitakuja. Bye. Bye.
Yeah.
Kana ni vipi? Mbona unanisukuma unataka niumie?
Kwa hiyo unataka kuniambia huyo ndo mchumba wako, si ndio?
Ah, mchumba wangu? Wewe aliyekuambia kwamba wewe ni mchumba wangu ni nani? Wewe ni rafiki yangu tu, nimemwona nikamkimbilia kuja kumsalimia. Au nisalimiana na marafiki zangu? Alafu ndio maana mimi sipendi kukusikiliza Kanoni. Wewe akili yako haijatulia. Wewe ni rafiki yangu tu. Au kuna kitu chochote ambacho umesikia nimeongea naye?
Kuhusu kusikia, sijasikia kitu chochote. Lakini mapicha picha yote ambayo ulikuwa unafanya hapo inaonekana tu kwamba huenda akawa ndo mpenzi wako.
Kanoni, naomba utulize akili yako. Huyo sio mchumba wangu wala si chochote, ni rafiki yangu tu, afu naomba uniache niondoke. Sawa?
We mpumbavu. Jana nimepata time nimekagua simu yako. Unaweza ukaniambia namba ya mume wangu kwenye simu yako inatafuta kitu gani? Na sio namba tu, mpaka umepata time kabisa umeisave. Una kazi gani nayo? Au wewe unaongea naye nini mume wangu?
Dada, mimi namba ya shemeji nilikuwa nayo kwa sababu kuna siku alinitumia namba za umeme. Hivyo nikaona kwa sababu ni mtu wa humu ndani, ikabidi niisave. Na sikuisave kwa nia yoyote mbaya.
Wewe Leticia, wewe naona kabisa unataka kunichanganya akili yangu. Kwa hiyo ulivyotumiwa namba ya umeme ukaona sasa una mamlaka ya kusave namba ya mume wangu. Wewe unaongea naye kitu gani na aliyekupa ruksa ya kumiliki namba ya mume wangu ni nani wewe? Eh? Sasa naomba unisikilize kwa makini. Unakumbuka ile siku nilivyokuambia pale? Nimeshasikia zaidi ya mara tatu watu wananiambia kuwa unatoka na mume wangu. Halafu nilivyokuambia oli nikatalia. Sasa ninachokwambia hapa. Hapa si nimeona namba ya mume wangu. Siku nikija kugundua binti unatoka na mume wangu, wewe nitakuua. Yaani nitakuua kabisa ili uwe funzo kwa mabinti wengine kama wewe ambao wanaiba waume za watu afa wanajifanya watakatifu. Mimi si nataka kutangaza amani, wewe hutaki. Sasa nitakunyoosha.
Dada, lakini kwa nini hutaki kuniamini? Mimi mbona nishakwambia siwezi kutembea na shemeji. Mimi mume wako unamheshimu kama shemeji yangu. Siwezi kufanya hivyo. Kwa nini nikufanyie hivyo? Mimi siwezi kufanya hivyo.
Sasa wewe nimeshakuelekeza, inaonekana unakuwa mbishi. Nimekwambia sitaki umiliki namba ya mume wangu. Mimi si ndio nakuleta humu ndani. Eh? Namba yangu si unayo? Namba ya mume wangu wewe unatafuta nayo nini?
Nimempa mimi. Kwani kuna ubaya?
Tena bora mume wangu umekuja kwenye huu ugomvi. Tena bora kabisa mume wangu. Mimi sitaki huyu binti amiliki namba yako ya simu. Sitaki.
Nisikilize vizuri wewe Janeti. Huyu kuwa na namba yangu ya simu ni haki yake ya kimsingi kwa sababu ni dada yetu wa kazi humu ndani. Hivi ulishajiuliza siku nyumba ikaungua mimi na wewe tukawa hatupo? Ina maana unataka ashindwe hadi kunipigia simu?
Lakini Beni, kwa nini unapendaga ugomvi lakini? Sasa mimi namba yangu si anayo jamani. Sasa namba yako anatafuta nayo kazi gani? Au waga mnaongea nini? Labda wewe ukitoka kazini basi waga mnawasiliana.
Nisikilize wewe. Uliniahidi utampenda na kumjali. Naona sasa hivi tena umeanza kuvunja ahadi yako. Sasa nisikilize, mimi sitaki makelele yako yoyote. Nataka amani kwenye nyumba.
Sasa naombeni mnisikilize. Namba ya mume wangu nimeshaifuta kwenye simu yako na sitaki kuikuta tena.
Kichi, nini kinaendelea hapa?
Nini kinaendelea? Kinaendelea kuhusu nini?
Nimekuuliza hivi, nini kinaendelea kati yenu? Au mnanifanyia prank mpya, si ndio?
Pranki? Pranki kuhusu nini tena mwanetu?
Unajikata kichwa eh? Mara mwisho uliniambiaje wewe? Baada ya kukuta chumbani kwako na huyu mwanamke, si uniambie ni jirani yako na mmenifanyia prank kunipima kama nakupenda. Hii ni nini tena? Ndio maana nimekuuliza hivi, au mnanifanyia prank mpya? Wanda wenzangu kila sehemu nyewe ni prank tu.
Eh bwana, nisikilize kindege. Katika siku siko sawa ni leo. Sina muda wa kujielezea na wala sina muda wa kuzungumza na wewe. Tafadhali naomba uniache niondoke kabla mambo hayajawa mengi, kwa sababu naona kuna kuelekea wewe unataka mambo yawe mengi. Naomba uniache mzee.
Uondoke uende wapi? Majibu yangu umenipa? Nataka kujua nini kinaendelea kati yenu wawili. Leo nataka unipe majibu. Wewe unataka uende wapi? Uondoke kivipi yani? Mimi na hatujamalizana.
Nisikilize kindege. Huyu unayemuona hapa anaitwa Tami. Ndio mpenzi wangu. Yaani ndio nyonga mkaliaini. Ndio kila kitu kwenye maisha yangu.
Yaani hakuna mwanamke yoyote mwingine ninayempenda zaidi yake. Yaani ninachokimaanisha ni kwamba huyu ndo mke wangu mtarajiwa.
Nadhani wewe hujanielewa ninachotaka ukijua. Wewe unafanya nini na mpenzi wangu hapa?
Mimi unazungumzia nini kumuhusu huyu mwanaume? Huyu ni mpenzi wangu mimi na sio mpenzi wako wewe. Labda nikukumbushe tu, huyu alikuwa mpenzi wako, ila kwa sasa huyu ni mpenzi wangu. Kwanza wewe una mamlaka gani kumuita huyu mpenzi wako wakati unajua mimi nipo na mwanaume wangu hapa? Au huoni? Huoni? Nakuuliza, huoni kwamba tumeshikana hadi mikono? Kinakuuma. Sasa sikiliza nikwambie, kaa mbali na mwanaume wangu. Sitaki uingilie hili swala, niachie mimi. Huyu ananipenda na mimi nampenda, sijui unaelewa. Halafu kingine, ulikuwa unadhani ile ilikuwa ni prank. Ile ilikuwa sio prank. Ile kama ulikuwa unadhani ni mchezo, ule ulikuwa sio mchezo, ilikuwa ni ukweli. Huyu ni mwanaume, tunapendana. Na hata ile siku ambayo ulikuja ulileta kiburi, ulileta dharau, tuligombana, sijui nini nini, ukaleta kimdomodomo chako, nilikuwa nakuangalia tu. Huyu ni mwanaume wangu mimi, ananipenda sana. Muone na hilo wigi lake. Unadhani kwamba ni mzuri sana? Eti oh, unaongea sana binti. Hebu jishikilie kwanza. Kwanza mimi na wewe tunaendana. Hebu angalia hii kopi, tunaendana. Angalia vizuri.
Mnapendezana eh? Wewe nahisi bado hujanijua.
We. Nitakuvuruga, nitakupasua, yani nitakuaibisha sasa hivi mzee. Yaani tula mwanangu, tula kaushe mzee. Nitakuharibu, nitakuvuruga, nitakupasua pasua unajua. Tena wewe mwanzo na mwisho kumletea kinyolio mpenzi wangu, umesikia? Vipi hajakuumiza?
Kaniumiza hapa.
Nisikiliza Kindege. Mpenzi wangu mimi anaumwa. Mpenzi wangu hayuko sawa. Kwa hiyo hicho kinyoleo chako ambacho unataka kukileta, nitakuleta ukofi kofi wako, nitakuja nitakutoe meno. Yaani nitakuumiza kabisa. Alafu mbona uelewi mzee? Kama hujui kusoma na maana hata picha uone. Mimi sikupendi, sikutaki mzee. Usa vitu vyangu, una raza. Wewe uelewi? Huyu mimi ndo mpenzi wangu na huyu ndo ambaye nampenda. Yaani huyu ndo nyonga mkaliaini mzee. Kwako mimi nilikuwa napita kama vile wapita njia wengine tu. Hebu muangalie kwanza, unaweza kufanana naye? Unaweza kufanana na mpenzi wangu wewe? Wewe una chochote mzee, uvutii, una raza. Wewe una ugwadu ugwadu mzee, mimi hapa mimi napata sukari. Vipi? Fanya maisha yako, fanya harakati zako Kindege.
Kichi. Hivi ni wewe kweli? Wewe ndio unanitamkia maneno hayo? Yaani baada ya yote tuliyofanya mimi na wewe, leo unanitamkia haya? Kwa hiyo ulikuwa unanitumia kama daraja kwenye mambo yako, si ndio? Real, unanifanyia kweli hivi? Unanizalisha mbele ya mwanamke mwenzangu kweli Kichi? Nimekosea nini labda? Kosa langu kukupenda? Kosa langu kuonyesha upendo wa kweli? Hivi ni gharama ngapi nimezitumia kwako wewe? Pesa ngapi nimezitoa kwako Kichi? Lakini bado hujaona upendo wangu, si ndio? Hujaona heshima ninayokupatia, si ndio Kichi? Barabarani kama hivyo umeamua kunizalilisha tena mbele ya mwanamke ambaye ni wa kawaida tu, hajanizidi kwa chochote kile. Yaani sitaki kuamini kama ni malipo ya wema wangu kwako. Kichi, mimi nakupenda. Nakupenda kweli Kichi, mimi sitani, mimi nakupenda Kichi, nielewe basi. Hebu acha kunizalilisha.
Nisikilize Kindege. Sina muda wa kusikiliza hata nitaela zako hata kidogo yani. Na kitu ambacho sijakipenda ni kwamba kunipigia makelele hapa lodi lodi. Nafutika. Ikatokea siku nyingine umenisimamisha au umetaka kuleta vurugu kama ambazo nataka kuzileta hapa sasa hivi, nitahakikisha na kutoa meno yako ya mbele, yani nitahakikisha na kufumua na kuharibu na hutokaa kusahau katika maisha yako yote. Mshamba nini wewe? Nadhani tumeelewana. Sasa wewe jengeneka, siku nyingine mguse afu uone moto unavyokuwakia mzee, utabaki majivu. Mshamba kumbe wewe. Toa shepu mshumaa mbele hapo.
Kindege,
Leticia, yote kwa yote nikupe pole tu kwa kile kilichojitokeza hapa muda mfupi uliopita. Najua inakuia ngumu sana, lakini kama tulivyokwisha kuongea, nahitaji sana kumjua mtu ambaye ananiwinda, na wewe peke yako ndo mtu ambaye unaweza ukanisaidia kwa sasa. Usichoke kuvumilia, nahitaji msaada wako, sawa?
Shemeji, hata usijali kuhusu mimi. Mimi niko sawa na hamna kitu chochote ambacho kinanisumbua.
Kitu kingine, vipi? Haujapata taarifa yoyote?
Kuhusu taarifa ninayo, naweza nikakupatia, lakini hapa sio sehemu salama. Nilikuwa naomba kesho saa 11 kama inawezekana tukutane sehemu ili kusudi nikupe taarifa kamili, kwa sababu hapa sio sehemu sahihi. Dada Janeti anaweza kanikuta hapa afa akaniletea matatizo.
Sawa. Sasa vipi lakini, kwani huwezi ukaniambia kwenye SMS? Si namba yangu ya Tigo bado unayo?
Shemeji, namba yako umemsikia Janeti amesema ameifuta kwenye simu yangu na hataki kabisa niwe na namba yako.
Haiwezi kuwa fresh. Lazima nifanye mpango nikupe na mpango nyingine. Na kama ulivyosema hapa sio sehemu salama. Nitakutumia namba yangu. Hakikisha tu usisave kwa jina langu.
Sawa, lakini nilikuwa nakuomba uende sasa hivi ili kusudi asije kukukuta hapa mambo yakawa mengi. Mimi nitakutafuta tu kesho tuzungumze.
Hata usio na wasiwasi. Kikubwa tu kuwa makini.
Usijali.
Haya, bye.
Wewe, nimeshakwambiaje kuhusu TV?
Kuhusu TV uliniambiaje kwani? Mbona sikumbuki?
Hivi unajua binti unapenda sana kujitoa ufahamu. Ina maana ukumbuke ambacho nimekwambia kuhusu TV? Si nimeshakwambia kabisa ukiwa huangalii TV hujakaa kwenye kitu ukatulia, unafanya usafi wewe unanizimia TV yangu. Sasa nini ambacho nakifanya hapa?
Afu nilikuwa nimesahau. Hata hivyo mimi sijawasha TV kwa sababu nimefika hapa nimekuta Tami anaangalia na ametoka hapa sio muda mrefu.
Hivi kumbe ni mshenzi eh? Ina maana Tami ndo alikuwa anaangalia na unajua kabisa ameshaondoka. Kwa hiyo unasubiria atoke huko alikotoka alikoenda, si nyumbani kwake, sijui wapi, arudi aje azime TV. Na wewe uko hapa hapa? Eh? Naomba unisikilize kwa makini. Hivi unajua kwamba umeme natumia hela yangu mimi? Mwisho wa mwezi unapata hela yako yote kabisa, haikatwi hata 100. Lakini wewe ndo unakuja unaacha TV namna hii, namaliza umeme tu, afu baadaye mimi nije ninunue. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Nitakuja nikuumize, nikuvunja hayo meno. Usikilize masharti yangu, nikikwambia fanya hivi ufanye. Umenielewa?
Wewe hivi una akili timamu? Mbona unazimia TV wakati unajua nilikuwa naangalia kipindi changu?
Tami, wewe unapata wapi nguvu za kunipiga mimi? Unanipiga wewe ni bosi wangu. Wewe ni bosi wangu mpaka unanipiga na kuuliza.
Yaani wewe unanipandishia mimi sauti, si ndio? Sasa subiri nikuonyeshe. Subiri nimwite bosi wako. Janeti! Janeti!
Tami, kuna nini?
Hivi wewe ndivyo ulivyomfundisha binti wako wa kazi kwamba mgeni akiingia akitoka awe anazima TV, si ndio?
Kwa nini umemzimia mwenzako TV? Na ulikuwa unajua kabisa anaangalia kipindi chake. Tami, anyway, naomba uchukue remote uwashe na uendelee kutazama kipindi chako.